Inaendelea.
Sana. Tuwapigie makofi tena waimbaji. Asante kwa ujumbe wenu mzuri kwa ajili ya jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu litakuwa ni fupi tu. Nitazungumza kwa ufupi kwa habari ya nchi njema, na asubuhi nimezungumzia kitu kimoja, naamini umeshika. Tumeziona laana tatu, lakini nashukuru Mungu tumefanyiwa maombi. Amen. Na tutegemee sasa pia kuvuka kwenda kwenye nchi iliyo njema. Haleluya. Kitu cha msingi, ukiona kitu kinapendeza, kuna mtu anakifanya kipendeze. Mungu anawakomboa wana wa Israeli, walipewa kiongozi wao Musa, akasema hawa watu utawarithisha waingie katika nchi ya ahadi. Haleluya. Kwa hiyo na sisi pia tuingie katika nchi iliyo njema, pia tunakuwa na kiongozi ambayo Mungu amewaweka. Kwenye Biblia Mungu kuna watu amewaweka. Kuna wengine alisema hawa nitasema nao, wewe nikisema na wewe ni kupitia ndoto. Kwa hiyo tuna watumishi wa Mungu ambayo wanatuelekeza tufike mahala ambapo Mungu anahitaji tufike. Bwana asifiwe. Na hilo ulishike, ulielewe kwamba wapo watu wamewekwa kwa ajili yako ili tufike mahala tunapohitaji tufike. Unakuta kuna nchi ya ahadi, lakini nchi ya ahadi huwezi kuingia bila kuingizwa na mtu. Haleluya. Siku moja nilienda sehemu fulani nikakuta watu wanafanya maombi mpaka wanalia, na mimi nikahudhuria humo, lakini baadaye nikafundisha sehemu fulani. Wao wanamlia Mungu, lakini mtumishi wao hawamjui. Sasa kama hawamjui na Mungu si hawamjui? Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa mtumishi hawamjui na Mungu lakini kumbe hawajui, kumbe mtumishi aliyewekwa na Mungu ameweka ili wafikishe mahala wanapohitaji wafanye nini? Wafike. Na waimbaji wametuimbia madhabahuni kuna watu wamewekwa ili tutamkiwe, tuingizwe kwenye nchi iliyo nzuri. Haleluya. Tufanyiwe maombi. Hilo mimi nalipenda sana. Alafu mimi watumishi wa Mungu nawapenda sana na ninawaheshimu sana. Nimeziona baraka kwao. Mwangalie mwenzako hiyo naye umuulize, na wewe je? Amesemaje? Anawapenda? Hebu tufungue kitabu cha Kutoka sura 3. Takuwa tuna muda mfupi, baadaye tutahitimishiwa maombi pia tupate kuendelea na safari. Niwashukuru pia wanafunzi wa ambayo mko chuoni, Mungu awabariki. Mimi ni mwanafunzi mwenzenu ambaye nimepumzika tu muda mchache. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka sura 3 tutaangalia nchi iliyo njema. Unajua kuna kitu tutakiangalia hapo. Unajua mtu aliyeokoka lazima ajue kwamba anapokuwa ameokoka akabadilishwa, baraka zake zinapaswa zionekane kwa watu, si ndio? Zinapaswa zionekane kwa watu. Ndio maana Mungu anasema kwamba anapokutoa sehemu fulani anakuingiza sehemu fulani, ili mtu akikuona ajue kwamba huyu mtu amebadilishwa, alikuwa hivi, leo yuko hivi. Hata ukisema Bwana asifiwe, mtu ukasema amina, akikuona Bwana asifiwe iendane na wewe. Jamani, haleluya. Wengine mitaani hata kuisema Bwana asifiwe wanaogopa sababu haiendani nao.
Lakini ukiisema Bwana asifiwe, mtu kwanza akuangalie. Mimi natembeaga na Biblia hii, siwekagi kwenye mkoba mjini, natembea tu nayo. Natembea nayo, hata mwingine anasema kwa mchungaji tukupokee Biblia. Nakuta hata kanisani hajawahi kuingia. Mimi sifichi Biblia. Aniangalie mwanzo mpaka mwisho. Atafute makosa asiyapate. Ndiyo faida ya kuokoka. Usitaki kwamba mimi nimeokoka lakini wokovu wako hauendani. Unajua Biblia, kuokoka sio utumwa. Isipokuwa usipoelewa utajua kuokoka ni utumwa. Kuokoka, baraka zote Mungu anataka zilete kwako. Musa alihoji sana mbele za Mungu. Mungu alisema kwamba wewe nimekuita na nitakupa neema, lakini Musa bado alikataa. Akasema hii neema mbona si, hii neema ikoje? Kama utanipa neema ijulikane kwamba mimi nitakuwa na neema tofauti na watu wengine, halafu nitengwe ili nijulikane mimi nina neema, kwamba yale maana yake nimebarikiwa. Bwana asifiwe. Kwenye mtaa ijulikane kwamba mimi nina neema, si ndio? Ndio wokovu, ndio kanisa unakuta lina nguvu. Tukifika kwenye mtaa tuulize kwa mama fulani ni wapi, waseme ni pale. Pengine hata unauliza mpaka kwa mama fulani hajulikani. Kuwa na neema. Hebu tuangalie Kutoka 3 mstari tutasoma wa 8 na tutamalizia Kutoka hiyo hiyo 33 mstari wa 15. Tutamalizia tu mafupi sana, alafu tutafanyiwa maombi. Msomaji wangu naomba usome. Kuna kitu tutakiona hapa.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Rudia tena.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Mungu akubariki. Tumeona kuna maneno kama matatu pale. Mungu akasema nimeshuka ila nikutoe kwenye nchi ile. Haleluya. Unajua unapokuwa hujaokoka unakuwa kwenye nchi fulani. Na unapookoka pia unaingia kwenye nchi fulani. Akasema nimeshuka ili nikutoe kwenye nchi ile, nikuingize kwenye nchi iliyo njema. Na wengi wameishia hapo hapo. Wengi kwenye nchi iliyo njema. Na Yesu mwenyewe alisema nimeleta habari njema kwenye nchi. Yaani mtu analetwa hapa kwenye nchi iliyo njema. Akishakuwa hapa kwenye nchi njema, kunakuwa na kazi ya kutoka kwenye nchi iliyo njema kwenda kwenye nchi nyingine. Hapo ndipo kuna kazi. Ila wengi wameishia hapa. Mtu mmoja akauliza swali kwamba sisi tuliokoka kwa nini hatufanikiwi? Tukasema mnapookoka mnabaki kwenye nchi iliyo njema, kuingia kwenye nchi ya pili hamna. Umeokoka vizuri, uko kwenye nchi iliyo njema. Ila kwenye nchi iliyo nchi ya asali na maziwa huwezi kuingia mpaka kule tena mtu mwingine akuingize huko. Kama leo Baba Askofu ametuboost hapa sana. Na waimbaji amewaombea wasikose hata sala. Wakasema amina. Mtu mwingine anadhania kwamba ni mchezo, lakini hapo tayari kitu kimeshafanya kazi. Kwa hiyo hapo amewabusti waende kwenye nchi ya nini? Ya asali na nini? Na maziwa. Sasa watu wengi wako kwenye nchi iliyo njema, wengi. Ila kwenye nchi ya asali na maziwa, nakwambia ni kazi. Wengi hapo hawapo kabisa. Ila mbinguni tunaenda.
Sasa hiyo nchi ndio kuna kazi na ndio ahadi tulizoahidiwa sasa. Unajua wengine wanategemea waende kunywa maziwa na kula, na kupata hiyo asali mbinguni. Wengi wanajua, nilikuta mwingine kabisa alikuwa anasema huko mbinguni tutakuwa tunakunywa maziwa, tutakuwa tunakula na asali siku moja huko tukifika huko. Nikasema sasa huyu kweli si maziwa tuanze hapa hapa, tumemaliza kunywa maziwa. Tumemaliza ibada, tumeenda kunywa nini? Maziwa. Hapo tulikuwa kwenye nchi ya asali na nini? Na maziwa. Tulikuwa tuko kwenye nchi ya asali na maziwa. Mwingine anategemea kwenda huko mbinguni. Sasa wengi wamekwamia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamekwamia hapo. Na mtumishi wa Mungu anaposema akakutamkia, anakutamkia utoke hapo uingie kwenye sehemu nyingine, uingie kwenye nchi ya asali ya nini? Na maziwa, yaani nchi ya baraka, nchi ya kubarikiwa. Na ukibarikiwa na jina linabadilika. Kama walikuwa wanakuita wewe mtu wa ovyo, hawakuiti tena hivyo, wanaanza kukuita jamani mheshimiwa. Mwangalie mwenzako, mwambie, muulize uko kwenye nchi gani wewe? Muulize tena aseme yuko kwenye nchi ipi? Umemuuliza eh? Ili Baba Askofu akija kumaliza jioni hapa aje kututamkia kwamba hawa watu lazima waingie kwenye nchi iliyo ya asali nini na maziwa. Tubarikiwe. Haleluya. Tangu tumefika hapa tunabarikiwa, tunakula, tunakunywa. Hayo ndiyo maziwa na asali. Wengine wanategemea kwenda huko mbinguni kwenda kunywa nini? Wewe yakosa hapa duniani uende kuyapata mbinguni. Na mwenye haki atalipwa wapi? Hebu angalia hiyo Kutoka 33 mstari wa 15. Tunahamishwa kwenye nchi. Unapohamishwa kwenye magonjwa, unahamishwa kwenye mateso, unahamishwa kwenye maisha ya ovyo, unaingizwa kwenye maisha mengine. Haleluya. Na watu wanajua kwamba uko kwenye nchi iliyo ya asali na nini? Lazima hizo uzijue na lazima uziandike. Na kama unafika mahala unaona kama mimi siwezi kitu chochote, uko kwenye nchi fulani. Amina. Haya, soma mtu wa Mungu.
Kutoka 33:17 15.
15.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami.
Naye akamwambia, hebu soma 14 kwanza. 14 alafu na 15.
Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe,
Akasema, uso wangu utakwenda pamoja na wewe. Huyu ni Mungu anasema sasa.
nami nitakupa raha.
Na anasema nami nitakupa raha.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami,
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja na mimi,
usituchukue kutoka hapa.
tuache hapa hapa tu, tuishi kama watu ambayo ni wa kawaida kawaida tu, tukae tu hapa.
Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako?
Itajulikanaje kwamba mimi nimepata neema machoni pako? Itajulikanaje kwamba umeokoka? Unajua kuokoka sio kwamba fulani tu ameokoka pale. Kuitwa kwamba fulani ameokoka, sisi hiyo hatuiamini sana. Tutakuona kwa matendo. Matendo yako ndio yatakufanya unajua kwamba umeokoka. Huwezi kwenda kwa Wayahudi ukasema nimeokoka. Siku hizi kila mtu anasema nimeokoka. Ukija sema Bwana asifiwe, nimeokoka, mtu yoyote. Lakini lazima ujue kwamba huyu ameokoka kwa matendo yake, kwa Mungu amefanya nini. Myahudi kusema nimeokoka, yaani yeye haimtishi, anasema umeokoka, Mungu amekutendea nini? Maana anajua Mungu anatenda. Haleluya. Mungu anafanyaje? Anatenda. Huwezi ukasema nimeokoka alafu kwenye mguu umechanganya ndala. Umechanganya yebo yebo, hii ni ndefu, hii ni fupi. Sasa unasema nimeokoka.
Huyo Mungu ni wa aina gani? Huyo Mungu ni wa watu gani huyo? Sasa siku moja tutakuja tuambiwe kama Elia anamwambia, hebu muombe Mungu wenu basi. Yawezekana yuko anazurura au yuko sokoni au amesinzia. Sasa huyo anasema itajulikanaje kwa watu kwenye mtaa ninayoishi? Itajulikanaje kama nimeokoka? Bwana asifiwe. Haitoshi, si ndio? Kwa matendo. Jamani, haleluya. Kwa nini? Kwa matendo. Wakuone umebadilika. Unajua hata Mungu anajivunia akiona kwamba tumebadilika. Akiona mama anapita yuko vizuri, mtu akipita mpaka anaangalia kwamba yule ni mama fulani kweli, amekutukuza. Lakini ukipita mtu akatema chini. Jamani, haleluya. Hebu endelea pale. Sikiliza, kuna kitu pale. Lazima Mungu ajulikane. Muulize mwenzako hapo kwamba Mungu wako anajulikana. Amesemaje? Anajulikana, eh? Tunataka Mungu anayejulikana. Hata mtu akiuliza kwamba Mungu anafanya nini? Tunajua Mungu anaokoa, Mungu anabadilisha, Mungu anabariki, Mungu anaponya. Mtu haje aulize kuna nini madhabahuni hapa. Haleluya. Tuseme hapa madhabahuni Mungu anaponya, Mungu anabadilisha, watu wanaacha dhambi, alafu watu wanabarikiwa. Akikuangalia umebarikiwa kweli. Amina. Endelea, eh? Inasemaje?
Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako?
Itajulikanaje tumepata neema mimi na watu hawa? Itajulikanaje? Huyu anamhoji. Alafu nini?
Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi.
Sio kwamba, si kwa sababu kwamba unakwenda na sisi. Tutengwe. Yaani watu tunayokaa nao sisi waone tumebadilika, waone sisi maisha yetu yako vizuri, yako juu. Tukisema haleluya, watu wanasema hapa yuko Mungu. Tupige Bwana makofi haleluya. Tuseme yuko Mungu. Wewe ni mgonjwa unapona. Akija uliza kuna nini hapa? Bwana asifiwe sana. Lakini kama Mungu hataweza kujidhihirisha ukabadilishwa, itakuwa ni vigumu sana. Itakuwa ni kazi. Kutoka hapa kama njia yako inapita mjini humu, inabidi uangalie njia ya kuzunguka pembeni huko. Sababu hapa mjini utakutana na vitu vingi. Kuna walevi, kuna watu wanakula nyama choma, kuna watu wanakunywa soda, kuna watu wanakula mayai. Ukipita humu mfukoni hamna hata 100. Umebeba Biblia lakini jawabu huna. Jawabu la mambo yote huna. Ukikuta tu watu wanapita pale wanasema kwamba heri ya hao waliobarikiwa. Mungu akasema tutengwe. Uko sawa? Tufanye nini? Tutengwe, ndio kazi ya Mungu. Na kama bado unamwambia mtumishi mimi bado. Unamwambia bado. Mimi bado. Mimi juzi kalikuja ka binti ofisini kwangu. Kakasema mchungaji, na siku tatu nafunga ofisi, nafunga, sijauza, sitoki hapa. Mungu wako aseme tutaishije? Nilifikiria nikasema unatakaje tuuze? Nikasema Mungu amesikia kilio chako na Mungu anisikie mimi ili usije tena kukaa kuja kunidai. Mungu atembee pamoja na wewe kama unavyohitaji. Alipoenda jioni niliona maziwa akaleta. Mungu alijibu. Mungu napaswa tuabudu Mungu anayejibu. Leo ninajivunia Baba Askofu tangu amekanyaga pale, tumemwona Mungu anatenda.
Kuombea wachungaji wa Kagera, kuombea wachungaji wa wapi, ni kazi kweli. Sisi tunasikia kwa sababu unaona baraka zinaendelea. Mungu ijulikane kwamba uko Mungu. Na leo ametamka ijulikane hawa watumishi hawa lazima wabadilishwe, Mungu wape neema. Nini mtu wa Mungu?
Bwana akamwambia Musa.
Sikiza, Mungu sasa anatamka tena, akasema huyu kwa kweli amenikaba koo, acha nimwambie.
Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena.
Bwana akasema nitafanya. Kwa hiyo na neno hili ambalo nimelinena nitafanya nini? Nitafanya. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanapoingia wakafanya kumwambia Mungu, Mungu anasema basi kwa watu hawa nitafanya. Leo ametutamkia, Mungu naye anafanya. Pigie Bwana makofi aliye juu. Unajua watu siri kubwa hawajaifahamu. Unakuta watu ni baridi. Sasa hivi tumeanza watu ambayo wengine si mnajua mkifungua Upendo TV wale ni kama wakeketeti, lakini wako makini kuwasikiliza watumishi wa Bwana. Jana kitamko unaona anainua mikono yote juu, anasema amina, alafu anakumbatia. Sisi unaweza kusema Bwana asifiwe, mtu anakaa tu kama amesinzia sinzia hivi. Unasema haleluya, ni kama anatoka kwenye usingizi, anawaza. Mimi nafikia huyu anakuwa anawaza jioni nitakula nini. Sababu mtu akiwa amebarikiwa, neno la Mungu analipenda sana. Mungu anasema nitafanya. Na leo mtumishi wa Mungu atakuombea, Mungu anaenda kufanya. Mimi kwangu Mungu atafanya. Sababu nimesema kwamba mafuta yote lazima tunayabeba. Tumeyawahi kabla hajamaliza taifa kuzunguka, tumekuja kuyakata kwanza. Nilimpigia akasema nitakuwepo, nikasema sawa. Na nikampigia mwingine akasema yupo. Tuyakata hayo mafuta. Na tayari tumeshakata hapa. Na anaenda kutuongeza, tunaenda tumejaa. Halafu Mungu anafanya. Amen. Nami ninapokuwa ninaomba kwa washirika, nao waliamini kwamba Mungu anafanya kweli, wengi amefanya. Na mimi nimekuja kuchota kwenye kisima. Ikikaukiwa nakuja kuchota. Unajua watu wengine hawajajua. Anaweza akaja hapa akafunga siku 7. Inaweza kukujunda njaa na Mungu simuone. Hapa siku 7 unalia tu. Mungu hulioni. Yaani Mungu, hebu angalia kitu kimoja. Angalia kwenye Biblia Hesabu 6 mstari wa 22 hivi, alafu baba askofu aje aombe. Siri tu iko hapa. Mnamkumbuka Ana? Ana alikuwa analia siku zote, lakini kuhani alikuwa hajasema kitu. Siku moja akakuta amelia mpaka amechanganyikiwa, midomo zinaongea peke yake. Akamwambia, hivi wewe ni mlevi? Akasema, sijalewa mimi na akili, lakini hitaji langu nimeliweka kwa Bwana. Akasema, kuanzia leo Mungu akumbuke hitaji lako. Muujiza ukatokea kwako. Haleluya. Hiyo miujiza zipo, tunajua sisi hapa zipo.
Hesabu 6 mstari wa 22. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nani huyo? Bwana akanena na nani?
Musa.
Na Musa. Sasa kuna watu wengine, unajua tunapofika Bwana tuyasome maandiko vizuri. Sawa? Lakini mimi ninapokuwa ninasema madhabahuni, Mungu atasema na mimi kabla kwanza ya kukimbilia kusema na mshirika. Sawa? Sasa kwa taifa la Tanzania, Mungu atasema na baba yetu askofu.
Tutachota hapa, tutajaza, tutapelekea mshirika. Ndio maana akasema wewe ni Mungu, hawa ni manabii. Haruna ni nabii, wewe ni Mungu. Kwa hiyo ukisimama kwa huyu ni Mungu. Amina. Unaelewa vizuri hiyo? Inaingia. Kwa hiyo kama wewe humjui mchungaji, hautamjua na Mungu hatakujua. Ila kanisani utakuwepo siku zote, lakini baraka utakuwa unazisikiliza zinatoa harufu kwa watu. Mpaka ujue ubadilike, ujue kwamba zinatoka wapi.
Ale bosi Yesu, e bosi Yesu, e bosi.